Ambacho tukaweza kuona umuhimu wa kuratibu jambo hili kubwa sana la kijamii. Lakini pia namtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama msemaji wa maandalizi wa hafla alipopendekeza kwamba na sisi waalikwa tuseme chochote katika kile tulichokiona, basi nami nitumie fursa hiyo kusema. Tunachokisema ni kwamba wamefanikiwa ndugu zetu walioandaa hafla, kwa sababu wamesema kwamba lengo lao ni kutuita ili tuweze kufurahi. Kwa hivyo mimi napenda nitamke kwamba tumefurahi kama vile ambavyo mlivyotaka tufurahi. Kwa kweli tumefurahi sana, na tumefurahi kwa sababu nyingi. Tumefurahi kwa sababu tumekutana watu wa kaliba mbalimbali, jamaa, ndugu, marafiki. Tumepata muda wa kubadilishana fikra, kupeana mawazo, tumebadilishana mawasiliano, wengine tumefanya ahadi za kukutana katika matukio mengine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeweza kula kwa pamoja na tumekula chakula ambacho kila mmoja kimemridhisha. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa kutuwekea chakula ambacho kimetufurahisha katika hafla hii ya leo. Hatuna mengi ya kuzungumza zaidi ya kukiri tu kwamba tumepokea heshima mliotupa, mkatuteua sisi wachache kutoka katika jamii kubwa ya Watanzania kwamba tuje kwenye hafla hii ya leo. Tunashukuru sana kwa heshima mliotupa. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunasema Mwenyezi Mungu akupeni kilichokuwa bora kulikoni ambacho mlichotupa. Tunataraji pia mtatualika vile vile katika mambo mengine makubwa, na sisi tunawaahidi vile vile tukiwa na jambo la muhimu tutakualikeni vile vile. Asanteni sana.